Ndicho anachotuambia Isaya. Kwa hivyo anasema nasi pia tufurahie ukombozi wetu. Katika somo la pili tunakutana na waraka kwa Waebrania juu ya utabiri wa kale ambao umetimia katika Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu. Katika Kristo utukufu wa Mungu umefunuliwa. Kwa ushindi amefufuka na kupaa mbinguni, toka huko anaongoza ukombozi wetu. Tunaambiwa Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii wa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana, ambaye alimweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, alivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu wa juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Huyu ndiye mkombozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili tumesikia kwamba hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa hayo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndugu zangu, huyu ni Yesu ambaye ni neno la Mungu aliyejifanya mtu. Mungu kwa neno lake aliviumba viumbe vyote, na neno hilo ni uzima na mwanga wetu. Kwa kujifanya mtu, Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni neno anakaa nasi, tunapaswa kusadiki hilo. Yeye ndiye mkombozi wetu. Ndugu zangu wapendwa, historia ya wokovu wetu imepita katika mabonde na milima. Walioanza kupokea imani walitetereka hapa na pale, wakaanguka, wakajikuta katika mahangaiko hayo, na hivyo walipogundua kosa lao kwamba wameenda kinyume na mapenzi ya Muumba, Mungu aliwaongoza. Manabii walitabiri tangu zamani za kale kwamba atafika mfalme, na mfalme huyo ni wa milele. Zangu, katika dunia hii na ulimwengu huu kuna falme nyingi zimeibuka, lakini pia zilianguka. Miongoni mwa falme hizo ni zile falme za Kirumi ambao waliweza kutawala karibu dunia nzima. Wapendwa, leo hii tembea katika nchi takatifu, ukiuliza Mrumi ni nani, unaweza usimfahamu hata mmoja. Ni ufalme ulioanguka Kristo sio ufalme wa dunia hii. Ni miaka sasa jubilei takatifu tunaadhimisha miaka 2025 tangu huyu alipokuja duniani kutukomboa. Kama ingekuwa ni ufalme wa binadamu ungeanguka. Kama ingekuwa ni ufalme uliosimama kwa jina la mtu na sifa ya mtu huyo binadamu, ungefutika kabisa katika ulimwengu. Historia ya kuja kwake Yesu, historia ya kuzaliwa kwake, historia ya ajabu. Binti Mariamu aliposwa na Yosefu wa ukoo wa Daudi, lakini kabla hawajakaribiana anapata ujumbe wa malaika Gabrieli, ujumbe wa Mungu aliyetumwa akimwambia, utazaa mwana na utamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Binti huyu anamuuliza, inawezekanaje? Sijui mume. Malaika alichukua nafasi yake na muda wa kumwelewesha vizuri Mariamu. Ni tofauti kabisa na Zakaria ambaye yeye alikuwa akiomba siku zote apate uzao, umri ukasogea, na malaika alipomkuta akasema, itawezekanaje? Mimi ni mzee, mke wangu ni kikongwe. Haikumpendeza malaika swali hilo la Zakaria. Na ndio maana Zakaria akapata nguvu, sababu yeye ni kuhani. Daima alikuwa akiomba kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupata kile alichokiomba, lakini leo hii anauliza itawezekanaje? Ulikuwa unaomba nini? Wapendwa ndugu zangu, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Leo hii ndugu zangu, dunia nzima wanatakiana Noeli njema, kusherehekea kuzaliwa kwake mtoto Yesu, kusherehekea kuzaliwa mkombozi, mfalme wa wafalme. Christmas sio sherehe kubwa kuliko zote, hapana. Ya kwanza ni Pasaka ya Bwana, pale Yesu alipoutoa uhai wake, alipojitoa sadaka kamili kwa ajili ya kutukomboa sisi, akayavumilia mateso, hatimaye tukakombolewa katika dunia ya dhambi. Na ya pili ni Pentekoste, sherehe ambayo ahadi ya Yesu aliyowaambia wafuasi wake na mitume kwamba atapelekea msaidizi inatimia. Tunaweza kusema Noeli ni sehemu ya tatu. Mpango wa Mungu unatimia kwa njia ya mwanadamu.
Aliyezaliwa ni mfalme wa ulimwengu. Pale malaika Gabrieli mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipotumwa kwa mwanamwali huyo Mariamu. Tena wachungaji wakaongea na malaika walipomuona, kwani wao walifadhaika, waliogopa. Lakini malaika akamwambia, msiogope, nawaletea habari njema, amezaliwa kwenu katika mji wa Daudi, ndiye Kristo Bwana. Hawa wachungaji wanaondoka baada ya kuongozwa na nyota, wanamkuta Yosefu, Maria na kitoto kichanga kwenye zizi la ng'ombe. Wapendwa, tunaalikwa kuwa tayari kumpokea Yesu. Yeye mwenyewe anasema ni mkate wa uzima, na yeye mwenyewe anatutaka tuwe mkate kwa wengine, kuwasaidia wahitaji, kuwa wakarimu, tuwe kama wachungaji walioacha yote, waliacha mifugo yao na majukumu yao, wakaanza safari ya kwenda Yerusalemu kuifuata nyota kwenda kumuona Mwokozi. Ndugu zangu, tuwe kama mamajusi ambao walipeleka zawadi mbalimbali zikiwemo dhahabu, ubani na manemane. Tunaalikwa tuwe dhahabu, kwamba tunazo mali kila mmoja wetu alizojaliwa na Mwenyezi Mungu, zisaidie wahitaji. Wako wengi ambao wanahangaika, hawana mbele wala nyuma. Tuwe wakarimu kuwasaidia wahitaji. Tunapaswa tuwe kama ubani, watu wa sala, watu wa majitoleo kwa Mwenyezi Mungu. Tusiache kusali. Sala ni muhimu sana ndugu zangu katika maisha yetu. Mahali ambapo tunaunganika na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala na maombezi yetu. Tuwe manemane, kuyatamani maisha ya umilele, kumtolea Mwenyezi Mungu shida zetu mbalimbali, kumtolea Mwenyezi Mungu maumivu yetu, mateso yetu na huzuni zetu. Tumtolee Mwenyezi Mungu misalaba yetu. Tuwe kama manemane. Wapendwa ndugu zangu, tuwe nyota, tuwe mwanga wa kuangaza wengine ili waweze kufika kwa Mwenyezi Mungu. Nyota ni nuru, huleta matumaini. Wako wengi katika dunia hii ambao hawana matumaini tena, hata kukosa imani ya kuishi. Kwa hawa na tuwe nuru na tuwe Mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa unyenyekevu wa Maria na ungwana wa Yosefu tumepata kukombolewa. Unyenyekevu huo na ungwana huo utupe ari ya kusherehekea sikukuu hii vizuri. Hivyo leo tunasherehekea ukombozi huu. Ndugu zangu wapendwa, wakati huu tunaposherehekea Noeli, tuzidi kumwomba Mungu azidi kutujalia afya njema mwili na roho. Tusherehekee Noeli hii kwa utulivu, kwa amani, kwa upendo katika familia zetu. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema zake na kuwasaidia watoto wetu na vijana wetu waweze kumtambua Mungu kwa lengo kwamba tufike kwake baada ya maisha. Nawatakia sherehe njema na baraka ya mtoto Yesu. Yeye awe nasi katika familia zetu, awe nasi katika jumuiya zetu, awe nasi katika jamii zetu, awe nasi katika taifa letu, na awe nasi.